Katika anakiri katika wote umeacha kumtaja mke wako.
Na akili wakati mwingine.
Nimesema ipo na mke wangu pia. Na sasa familia, kwa sababu mke wangu yupo hapa wamemkuta. Yeye manake ni kwake hapa wamemkuta. Kwa hiyo yeye ni yupo pale Kompasa.
Yaani umezungumzia wageni walio
Wageni walokuja kwa sababu wao wamekuja ambao wataondoka. Mke wangu yeye ndo kawakaribisha, yupo hapa nyumbani kwake.
nyumbani kwake hapa.
Yupo Alice the Cute, na leo ameomba ruhusa kazini sababu amesema hapana, leo tumetimiza ndoto ambayo tulikuwa tunaipambania, tulikuwa tunawaza, tunasumbuka. Lakini pia yupo na mama mkwe wangu, mama yake Alice yuko ndani pia hapa.
Ah, okay. Mamake Alice. Na okay. Kwa hiyo Habibu, unataka kujua ni jambo la kifamilia.
Yes, la kifamilia. Nimeelewa.
Ehe, ni jambo la tukio la kuweza kusafirisha watu kwa ajili ya kuja kufanya jambo kubwa.
Safi kabisa. Kabisa.
Sasa kwa timu hiyo yote ambayo Mwijaku ameeleza iko hapa, ndugu, jamaa, marafiki, wazazi wake, watoto wao, wale wanaokopo Instagram wanaojiuliza je, ya kwake, naona mpaka hapa jibu atakuwa wamelipata.
Wamelipata
Na mwanzoni nilisema swali namba 1 ambao nataka nikuulize katika yote. Tangu jana unafanya promo unasema nyumba yangu naizindua, lakini pia ndo najipongeza kwa sababu ndo siku ya birthday yangu, ehe, kwamba ndo zawadi najipa.
kuzaliwa.
Lakini uaminiki, kwa sababu kuna comments za watu ambao wanasema ni swala la muda tu, tutakuja kujua ukweli. Wengine mwenye nyumba, wengine wamekuwa wakifananisha hata baadhi ya matukio ya baadhi ya wasanii ambao wamepita, waliwahi kutangaza nyumba zao, lakini baada ya muda tukaona wanahamishwa, tukaona taarifa zinatoka kwamba sio kwao.
Watakuja kumjua baba mwenye nyumba.
Kwa hiyo hili pia watu wameshindwa kukuamini. Unafikiri kitu gani kilichopelekea wewe kutokuaminika?
Unajua mazoea ya watu maarufu ndo hayo ya ku fake life, na kama tutakuwa tumepita kwenye mitandao ya kijamii jana, Nay wa Mitego amepost kitu akasema inabidi wasanii tubadilike, tunatishana sana mtandaoni. Nafikiri alikutana na msanii katika maisha yake halisi akasema tunatishana sana mtandaoni, watu hali zao ni zolfu hali. Kwa hiyo mazoea yalokuwa ya watu tunadanganyana kuhusu mtandaoni. Mtu anapiga picha sehemu nzuri, hapigi picha sehemu anaoishi ambayo ya kweli ya halali. Na hili mimi nimeliona, mimi ni mtu nimesafiri. Nimesafiri Europe, nimekutana na watu, picha walizokuwa na posti zilikuwa zinanitisha. Lakini baada ya kufika Paris, sehemu anaolala nikasema subhanallah. Lakini asubuhi anavaa vizuri, anapiga picha. Kwa hiyo mazoea hayo ya kuto kuonyesha uhalisia ndio maana watu wameamini pia na mimi labda na fake. Mimi nitafake vitu vingine, siwezi kufake sehemu za kulala. Ndio maana hata sehemu ya kuishi nilipokuwa nakaa Salasala, nilikuwa nikipost clip zangu za Matias, watu walikuwa wanasema fagia uwanja, sijui paka rangi. Nilikuwa siwezi kupaka rangi sehemu sio ya kwangu. Siwezi kuanza sijui kufanya nini, kutengeneza, kubadilisha nini. Watu walikuwa wanaongea vitu vingi. Ile ni sehemu ya nyumba ya mtu nimepanga. Kwa hiyo mwenyewe ndo ana mamlaka nayo, ufanye hivi au ufanye hivi. Sasa hapa mimi ni kwangu. Ukiniambia sehemu, mbona majani yameota vibaya? Of course nitamuita Matias, kwa nini majani yameota vibaya?
Matias yupo Tamia hapa naye.
Matias yupo yeye, na hiyo gorofa uliona pembeni hapo ndo atakaa Matias.
Wacha bwana we.
Matias
Na kwa sababu lazima akae jirani na mimi nitakapopiga honi, na anakaa juu anachungulia nani anaingia. Kwa atajua huyu tajiri, anamfungua, naingia, anapaki zangu gari.
tajiri una baya.
Jina lishabadilika.
Baba mwenye gorofa mjini.
Gea, kuna vitu katika maisha vinakuja automatic.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hata kuta hapo naitwa tu tajiri, tajiri, tajiri.
Na majirani zako.
Kwa hiyo inabidi nipokee, Inabidi upokee. Maisha yanabadilika.
Ni kweli
Kwa hiyo ni nyumba ya kwako.
Nyumba hii ya kwangu nimejenga mwenyewe, na naomba niweke wazi, aliyefanikisha kununua kiwanja hichi ni wewe. Kwa hiyo wewe labda uwadanganye watu waambie kwa sababu wewe ndio ulikuja kuniambia bwana kuna nyumba
kwamba uongo
Mwijaku jamani,
inauzwa.
kuna uwanja unauzwa.
nyumba ni ya kwake. Ehe.
Nyumba kulikuwa na nyumba hapa ndogo.
Ya, kulikuwa kuna nyumba.
Kulikuwa kuna nyumba hapa
Sasa.
Huyu akaniambia kuna nyumba inauzwa, twende ukabomoe.
Alivunja nyumba Mwijaku.
Twende ukainunue, huyu ndo.
Yaani kama banda.
Kwa hiyo huyu kanichukua kanileta hapa Husna. Nikaangalia, nikamshirikisha mwenzangu, baada ya kumshirikisha mwenzangu akapapenda. Tukatafuta jirani kujihakiki. Tukaenda kwa jirani hapo tukauliza, akasema hamna matatizo. Ndio tukafanya process za kununua. Kwa hiyo labda kama ikisema sio ya kwangu, waanze kukusuta wewe sasa.
Sawa.
Waanze kumsuta Husna alotafuta kiwanja
Nyumba ni ya kwake. Ujenzi huu umechukua muda gani? Tusiumize watu, tusiumize Watanzania, tusiumize vijana ambao wana ndoto ya kujenga. Unakuta mtu anajenga nyumba, boma linakaa muda mrefu sana. Jana tulikuwa tunasema miezi 6, mimi najua sio miezi 6. Mfahamishe mtu ujenzi huu hasa tangu umenunua kiwanja umechukua muda gani ulipoanza kujenga?
Mimi rasmi kiwanja nilikinunua ulikuwa mwaka 2022.
mwaka juzi.
Nilivyonunua nikakiacha.
Okay.
Kulikuwa na boma hapa nikapaacha. Nikalipia nikapaacha. Ilivyofika mwaka 2023, mwezi wa tatu, mwezi wa pili nikasema nibomoe nyumba. Mwezi wa pili nikabomoa nyumba, nikaweka fence, nikapumzika. Mwezi wa tatu nikaanza rasmi ujenzi. Na nikamaliza mwezi wa 12.
No, okay.
Kwa takriban ya mwaka jana, mwezi wa 12.
Mwaka jana. Kwa kutoka mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 nimeanza kuchimba msingi, kila kitu mpaka nimekamilisha. Takriban miezi 9 Nimekamilisha. Kwa hiyo nimejenga ndani ya miezi 9 nimekamilisha. Na nilipanga hivyo nijenge ndani ya mwaka ule kwa sababu malengo yangu mwaka 2022 ilikuwa sio kubadilisha gari. Wewe unanijua. Mimi kila mwaka huwa nina mchezo wa kubadilisha magari, lakini nilisema sitabadilisha gari. Ndoto yangu ya mwaka 2022 ni kujenga nyumba. Kwa hiyo nimekamilisha na umeona sijabadilisha gari miaka miwili. Na sio tabia yangu. Mimi tabia yangu gari nikitumia nauza na top up naongeza na nyingine. Yaani nilikuwa chizi magari. Lakini baadaye nikakaa na mwenzangu nikasema hapana, niwe kone nyumba na nimekamilisha. Kwa hiyo mwaka huu nina malengo mengine kabisa sasa.
Okay.
Jana bwana nilikukumbusha kwa sababu mwenyewe katika moja kati ya comment ambayo ilikuwa kubwa sana. Watu wakikuuliza bwana vipi, ina maana gorofa nyumba nyeupe lipa pia?
Gorofa?
Gorofa nyumba nyeupe. Mambo yetu pale. Gorofani.
Jose Mara wa Kimara Tembo na Siki, Ulikuwa unasema?
Yaani hapa namwakilisha Mwananzengo. Ambaye jana alikupongeza sana bwana Mwija, kama Mwija bwana hongera sana. Umeona nyumba yako nzuri kweli kweli. Ushanifahamu bwana. Watu wengi kwa sababu bwana hivi Mwijaku ni redio tu na ile umepoa. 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 Ndio imekuja kuleta faida hii ambayo leo tumekuja timu leo tena kuja kutuleta hapa.
Mimi nikwambie Jose. Kwanza kuwa na uhakika wa ajira. Naweza nikasema ndio imefungua njia ya vitu vingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ajira yangu ya Clouds kupata mkataba ile ilinihakikishia kuwa na uhakika wa kufanya jambo lolote hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nyingine ni extra, ndio unasapa jitihada zako, unatafuta kazi huku unafanya, unapata kazi huku unafanya. Kwa hiyo zile kazi extra zinaongezea. Mfano, nilipanga mwanzo wakati nanunua nilikuwa na wazo fulani, lakini nimepata mkataba, riziki napata nje, nikasema why nisijenge gorofa?
Yeah.
Wengine wananitisha, wananiambia gorofa huwezi, gorofa ununui nondo sijui 30, sijui nondo 20, hapo fundi anakuambia tani, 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 tani. Nikasema sasa ngoja nijaribu, kwani wengine waweze mimi nishindwe. Kwa hiyo siwezi kusema ni kitu chepesi au kigumu. Ukiwa na uhakika wa kwa mwezi hata shilingi 500,000 kwa mwezi, ambao hiyo 500,000 umetoa labda malazi, kula, kupanga, afu 500,000 imebaki, unajenga nyumba.